Haleluya, mtu wa Mungu, nikusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Leo nimekujia na ujumbe ambao unasema kwamba ifahamu kitabu ambacho kitakuhamasisha kuomba, hata kama moyo wako ulikufa kuomba, hata kama ufahamu wako au bidii yako ilipungua katika kuomba. Hii inaongea kwa mtu wa aina yoyote, iwe mpagani au ni mlokole au upo kanisani au kwa kanisa lolote. Nakwambia hivi kwamba kitafute kitabu hiki kinachosema bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Kitabu hiki hapa kimekuwa ni sababu ya watu kuhamasika kwenye maombi, na kimekuwa ni kitabu ambacho kinafanya mtu hata kama alikuwa amepunguza spidi ya kuomba wa aina yoyote, wa kanisa la aina yoyote, hata kama alikuwa amepunguza spidi ya kuomba, akisoma kitabu hiki kila wakati hufikiri kwamba baada ya kitu fulani nikifanya niende kanisani kuomba. Yaani mtu aina yoyote aliyepunguza kuomba au aliyekuwa amepunguza spidi ya kuomba au hamasa ya kuomba, akisoma kitabu hiki kinachosema bila maombi mengi utahangaika sana duniani, nikwambie hata akisoma akiwa popote, akiwa mahali popote na wakati wowote, yani akisha kisoma tu, kama ni mtu ambaye anataka kupiga hatua fulani ya kuhusu Mungu, basi akisoma kitabu hiki, yani huanza pale pale kutamani aanze kuomba, hutamani aanze kuomba, kwa sababu ni kitabu ambacho baada ya kuomba au faida za kuomba au faida za kuwa na maombi mengi ni nini, faida za kuwa na maombi mengi ni nini, na faida za kuomba kila siku ziko humu. Faida za kuomba, za kuwa na maombi mengi, za kuwa na maombi mengi ziko humu, kwa sababu ni kitabu ambacho kinahamasisha mtu kuomba, hata kama alikuwa amejikatia tamaa kwamba hivi hamasa ile nitairudishaje nilivyokuwa nikiomba zamani kwa spidi ile, sasa imeondoka na kuwaza vibaya, yani ile hamasa imeondoka, ghafla tu imeondoka. Nikwambie, soma kitabu hiki, kitafute kitabu hiki kinasema bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Ni kitabu ambacho hata mimi kimenisaidia sana, na baadhi ya watu wengi tu kimewasaidia sana, maelfu ya watu kimewasaidia sana kiukweli. Yani nikwambie, nafahamu kwamba kuna wakati mwingine mtu huvurugwa na kazi, huvurugwa na maneno ya watu mitaani, lakini kitabu hiki kila utakavyokisoma, kila siku utakavyokuwa ukifungua kurasa moja mbili tatu unasoma, mimi nikwambie hautakuwa bure, haitakuwa bure, haitakuwa bure, haitakuwa bure, haitakuwa bure. Soma Biblia, soma Biblia, soma kitabu hiki, kwa sababu hiki kitabu kimeunganishwa na Biblia. Yani ni kitabu ambacho baada ya kuomba faida zake, na walioomba kwenye Biblia walipata faida gani? Waliokuwa wanapatikana sana hemani mwa Mungu kwa kutafuta, kwa kuomba sana, kwa kuomba sana, kwa kujimimina sana kwenye maombi, walipata faida gani? Hichi kitabu ndo ambacho kitakupa tafsiri nyingi sana za watu waliosoma, waliokuwa na maombi mengi, au waliokuwa ni watu ambao wana hamasa au wana bidii, wana jitihada kubwa, yani wanafanya jitihada kubwa kumtafuta Mungu na bidii kubwa. Walikuwaje? Walikuwaje? Nikwambie, ni kitabu ambacho hata mimi kimenisaidia sana. Mimi siko hapa kukupotezea muda au kupotezea dakika tu, ila nakwambia tafuta kitabu hiki kinasema bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Ni kitabu ambacho kimenisaidia sana, kimenisaidia sana, kimenisaidia sana. Wengi huvurugwa na ulimwengu, huvurugwa na ulimwengu, lakini sawa, umeokoka, upo Pentecosta, lakini upo AGT, upo wapi, lakini mimi nikwambie kwamba wewe uko kote umevurugwa na watu, umevurugwa na watu, lakini kila utakapoingia kanisani, soma kitabu hiki, soma Biblia, soma kitabu hiki, soma Biblia, soma kitabu hiki, kwa sababu kila kipengele ambacho kipo humu, kila kipengele kipo humu, chini yake utakuta maandiko aidha ni Wagalatia, ila ni, yani kitabu hiki kitakupa hamasa na utajua watu walioomba, waliokuwa na maombi mengi kwenye Biblia walikuwaje, walikuwa na matokeo gani, waliokuwa wakihamasika sana kuomba. Yani mtu anakuwa na jitihada kubwa za kumtaka kumtafuta Mungu, Yesu, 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 kwa nguvu, kwa nguvu, hajalishi amechoka kwenye kazi, hajalishi nguvu zake zote azimeishia kwenye kazi. Yani akifika kwa Mungu anaona ni kama nguvu ni mpya, yani kama nguvu ni mpya.
Ni kitabu ambacho kiukweli mimi nakifurahia sana, nakifurahia sana, nakifurahia sana. Kitabu ambacho kinanihamasisha mimi kuomba sana. Hata kama mawazo yalikuwa mbali, nikiingia tu kusoma kitabu hiki, unakuwa ni mtu ambaye kiukweli ni mpya, ni mpya, ni mpya, ni mpya. Mawazo yale machafu kinang'oa, kinang'oa, kinang'oa. Wewe ukiona unawaza vibaya, ingia kusoma kitabu hiki. Yaani nataka nitoke kuwaza mabaya, nataka nitoke niondokane na kuwaza vibaya. Soma kitabu hiki, soma. Soma tu, wewe soma tu kitabu. Ili wazo hili linakujaje kujaje, ili wazo baya na kuwaza tamaa, kuwaza kufanya dhambi, kuwaza kuvuta bangi, kuwaza, soma kitabu hiki, soma kitabu hiki. Utajikuta tu wewe mwenyewe yale mawazo yameondoka tayari, yanaingia mawazo yanayotoka huko. Soma Biblia, soma kitabu, soma Biblia, soma kitabu. Utakuwa ni mtu ambaye ni mwenye kishindo sana, ni mwenye kishindo sana, mwenye kishindo sana. Si ajabu sana ukawa ni tofauti na hapo unaposali. Si ajabu ukakipata kitabu hiki, unakipata kitabu hiki ukawa tofauti na watu wote unaposali, yani wanakuona ni watu tofauti sana. Kama ni maneno ukiongea wanaona huyu amenyoka, amenyoka. Juaga kinakunoa hiki, kinakunoa. Nikutakie baraka, siku njema, katika siku njema na baraka kubwa. Na nitaweka namba zangu hapo ili jinsi ya kukipata kitabu hiki. Nikutakie katika siku njema na hamasa kubwa ya kukipata kitabu hiki na kuwa na hamasa kubwa ya kuomba. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.